Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Today is on 1st of April 2021 ambayo tunasherehekea Maundy Thursday, a Holy Thursday, another name. We call it Maundy Thursday or Holy Thursday. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipea nguvu na kutembea. Hiyo wiki tumetembea wiki yote a Holy Week na tuko karibu kumaliza. Naamini ya kwamba tumetembea pamoja na Mungu, ametubariki. Na Mungu ataendelea kutubariki. Na kwa sababu tuko karibu kumaliza, wapendwa, tusife moyo. Najua kuna mambo mengi yalikatisha hiyo safari ya Holy Week, lakini wale ambao tunamwamini Mungu na tuko ndani yake, sisi tunaendelea na safari na tutamaliza safari kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Na Yesu Kristo katika mapito yake yote, yeye hakukatisha safari yake. Hata wakati kikombe kilikuwa kichungu cha maumivu na mateso, aliita Mungu wake na Yesu akamaliza safari. So wakati kikombe chako kiko kigumu na unasikia ya kwamba huwezi kunywa ndani yake, muite Mungu na atasikia maombi yako na atakushika mkono na utamaliza safari. Mwimbaji akaimba akasema ya kwamba Bwana nitie nguvu nimalize mwendo salama. Bwana nitie nguvu nimalize mwendo salama. Ni maombi yetu sisi wote ya kwamba Mungu atusaidie. Mambo ni mengi sana na mambo si matamu, mambo ni mabaya. Na mimi kama mchungaji nilisema ya kwamba sitasema ile ambayo si ya ukweli. Mambo ni magumu na mambo si mazuri. Lakini naye Mungu ni nani? Akiwa kitini chake cha enzi, ya kwamba yule ambaye ako ndani yake, najua tutamaliza safari salama. Mungu atuongoze na tumalize hii wiki ya Holy Week salama. Na after this Holy Week, after Good Friday na Easter Monday, mambo yetu yaendelee kuwa salama mpaka siku za baadaye na siku zote za maisha yetu. Mungu atatembea nanyi. Nyinyi endeleeni tu kumwamini na tutembee pamoja kwa hali zote na kumwabudu. Na leo ni Maundy Thursday na maandiko ambayo yanatuongoza ni John chapter 13 verse 1 to 17. John chapter 13 verse 1 to 17. The Maundy Thursday na ambayo nimesema in another name we call it Holy Thursday, and another name is a covenant Maundy Thursday. It's a covenant Thursday. Siku ambayo wewe unajiweka mwenyewe kupata mapatano na Mungu. It's a covenant between you and Jesus. Ya kwamba Mungu nataka kuapa ya kwamba nita na wewe. Leo ndio unaamua, kwa sababu leo sasa Yesu anaanza mateso yake. Ni pale atawaita wale ambaye sijui kama uko hapo na uko tayari hata yeye kushiriki hiki kikombe. Yesu anataka kushiriki na wale anapenda. Kama wewe unapenda Yesu, then kubali kushiriki moja wa the Last Supper, ndio tuingie katika mateso pamoja na Mungu ili tumuonyeshe tumekuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo leo tukikumbuka hiyo, be part of the group that will tell Jesus, come, we make a covenant with you. Come, we make a vow. I want a new covenant to make Lord Jesus. Kwa hivyo ndio maana nimemwambia ukisoma zaidi katika Biblia na vitabu mbalimbali utaona ya kwamba Maundy Thursday is a Holy Thursday and is a covenant Thursday. Hii ndio siku unaamua. Kama hutaweza hii safari, tafadhali usiseme chochote na usifanye chochote, kwa sababu today we are making covenant. Na hatuta make covenant ile ya kawaida, ni covenant hata kwa matoleo. Umwambie Mungu, sijakuwa na kutumikia kwa uzuri, nimekuwa sijakuelewa, leo nimeelewa. Mungu, nimekuwa sio mtu wa kushuka, leo nitashuka. Mungu, nimekuwa mtu wa kufadhaika now and then, kutoka leo sasa nitasimama, sitatingizika. Yesu, nataka kutembea na wewe, unipe nguvu nimalize safari salama. Maundy Thursday commemorates the washing of the feet. When Jesus washed the disciples' feet and they had a last supper with Jesus and with the apostles. So today, all these things tunataka kuonyesha ushirika, ushirika wa kanisa na mchungaji. Leo lazima tu preach The humility. Today we must preach the unity. Today we must preach the fellowship. Na tumwambie Mungu, nimevunja covenant ambazo nimekuwa nazo, nimevunja covenant za mambo mengine. Now make a new agreement with me. Praise the name of the Lord. It is the fifth day and a holy week, followed by a Good Friday tomorrow. Christians are to observe this. If you are a Christian there, sitting down there and watching, you must observe this for the glory and honor of God. What do we observe? Ni mambo gani yanafaa kufanyika katika Maundy Thursday? Ni mass. Mass kama ya leo tunaifanya. Uisikize, maana utafanya ibada ya mass. Distribution of Maundy money. Natanja pesa. Distribution of Maundy money. Covenant Thursday. Hii ndio ile tunasema ya kwamba tuna make covenant na Mungu. Holy Thursday, you make covenant, you repent, you show humility, ready to suffer for Christ, ready to repent, ready to preach the gospel of peace. Why called Maundy? It is a command. Ndio maana tunaita Maundy kwa sababu ni Yesu alipeana a command to love one another as Jesus. Why called Maundy? Refers to Jesus' commandment to the disciples to love one another as Jesus loved us. Tupendane wapendwa, tukiwa kanisani tupendane, maana Christ offered himself for us. He died on Calvary na akaacha a commandment of love. So Maundy is a command that you must do it. So today sisi hatubembelezwi, sio mwanadamu anaongea, ni mwana wa Mungu mwenyewe, na he is giving a command. Sio kuchagua hata uchague ni nini utafanya. This is now a command. What happened on Maundy? Jesus washed the disciples' feet. The second thing, they had a last supper. And the third thing, Jesus was betrayed. So in these three things, hata wewe Mkristo utakubali kama utamake covenant, kubali ya kwamba katika kanisa you'll be betrayed, kama mchungaji, kama wazee, kama nani, kama wewe uko na Mungu, expect to be betrayed by people. Expect the service of tribulation as Jesus did, as Judas did to Jesus. He betrayed, na alikuwa among the disciples. Kwa hivyo hakuna mtu nje atakubetray, ni wale wako ndani. So tutasoma hiyo John kwa sababu nilikuwa nataka kuelezea kidogo ni nini tunasherehekea siku ya leo, ili unapoingia katika ibada ya covenant usiingie na mchezo, kwa sababu ibada ya covenant ni ibada hatari mno na haingiwi na mchezo. Inaingia na yule amejitayarisha moyo kupigana hii vita na yule yuko ako tayari kufanya kulingana na vile maandiko inasema. John chapter 13 verse 1 to 17. Jesus washes his disciples' feet. Jesus washes his disciples' feet. Ilikuwa siku kabla ya sikukuu ya Pasaka, na Yesu alijua kwamba saa yake ya kuondoka ulimwenguni na kwenda kwa Baba ilikuwa imefika. Alikuwa amewapenda daima watu wake walioko duniani na aliwapenda mpaka mwisho. Basi Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanakaa kula chakula cha jioni. Ibilisi alikwisha mtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti nia ya kumsaliti Yesu. Yesu alijua kwamba Baba alikuwa amemkabidhi kila kitu na kwamba alikuwa ametoka kwa Mungu na anarudi kwa Mungu. Basi aliondoka mezani, akaweka kando vazi lake, akachukua kitambaa na kujifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu na kupanguza kwa kile kitambaa alichojifunga. Basi akamfikia Simoni Petro, naye Petro akasema, Bwana, wewe utaniosha miguu mimi? Yesu akamjibu, wewe huelewi sasa ninachofanya, lakini utaelewa baadaye. Petro akamwambia, wewe hutaniosha miguu kamwe. Yesu akamjibu, nisipokuosha hutakuwa na uhusiano nami tena. Simoni Petro akamjibu, Bwana, nioshe, si mguu tu, bali na mikono yangu na kichwa pia. Yesu akamwambia, aliyekwisha oga hana lazima ya kunawa isipokuwa miguu, maana amekwisha takata mwili wote. Nyinyi mmetakata, lakini si nyote. Yesu alimjua yule ambaye atamsaliti, Ndiyo maana alisema nyinyi mmetakata, lakini si nyote. Alipokwisha waosha miguu na kuvaa tena vazi lake, aliketi mezani akawaambia, je, mmeelewa hayo niliyowatendeeni? Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwasema vyema, kwa kuwa ndimi. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha nyinyi miguu, nanyi mnapaswa kuosha miguu. Nimewapeni mfano ili nanyi pia mfanye kama nilivyowafanyieni. Kweli nawaambieni, mtumishi si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko aliyemtuma. Basi ikiwa mwajua hayo, mtakuwa na heri mkiyatekeleza. Haya nisemayo hayahusu nyinyi nyote, mimi nawajua wale waliowachagua. Lakini lazima yatimike maandiko matakatifu yasemayo, yule aliyeshiriki chakula changu amegeuka kunisambulia. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Mungu na Baba wetu, kwa jina la Yesu, asante kwa neno lako. Nashuka miguuni pako kama mtumishi wako Mungu, uondoe yale ambayo nimeunda mimi mwenyewe kama mwanadamu, uyaweke yale ambayo Bwana wewe unataka niseme siku ya leo. Nimiminie nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu, nisinene mausia yangu, lakini nene vile Roho Mtakatifu wa Mungu anataka ninene Bwana. Na ninaponena na kubariki watu wako, sifa na utukufu sio zangu. Naomba nikosekane Mungu na Jehova, niende chini miguuni pako, lakini wewe uonekane zaidi, na utukufu na sifa sikurudie ukiwa juu mbinguni. Nitumie tu kama chombo chako. Naomba tu Mungu, hata nikiendelea kuomba msamaha, nikinyenyekea tu Bwana kwa mawazo na kwa maneno na kwa matendo, kwa sababu ninakupenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko na ninaona ya kwamba vile ambavyo nilikuwa nimemwelezea about Maundy Thursday, maandiko yameeleza vizuri. One, ya kwamba mjue katika hii maisha wale ambao watu wanatubetray, watakubetray. Kubetray ni kusaliti. One, ni wale ambao tunakula meza moja na wao. Hiyo sitaki tusahau, kwa sababu mahali ambapo tumefika lazima tuongee ukweli ya kwamba unaona, unasikia Yesu akimwambia Petro ya kwamba nisipokuosha miguu basi sitakuwa na ushirika na wewe. Wacha nioshe kwa sababu nyinyi wote nikiwaosha. Unajua hata kuna ile sijui ni methali inasema ya kwamba ukitaka kujua adui mlete karibu. Ukitaka kujua adui mlete karibu. Yesu alikuwa na uwezo wa kumwambia Judas atoke nje. Alikuwa na uwezo wa kumuua Judas, lakini alifanya hayo ili kuonyesha upendo. And that is why the Bible says, let us love even our enemies. Let us love one another, even our enemies, tuwatendee mazuri. Kwa sababu unasikia Yesu akisema ya kwamba Yesu alijua kwamba Baba alikuwa amemkabidhi kila kitu na kwamba alikuwa ametoka kwa Mungu na anarudi kwa Mungu. Yesu alikuwa anajua ya kwamba hata nikipitia haya siku ya leo nitatimiza yale Mungu anataka nitimize, kwa sababu mwana wa Mungu, Mungu wangu, baba yangu amenikabidhi kama mtoto wake, kama mwana wake kila kitu, na hapa ninakaa na Mungu na nitarudi kwa Mungu. Kwa hivyo one thing you expect katika ushirika ya kwamba ni betrayal katika kanisa. Unajua wakati mwingine tunatoroka kanisa kwa sababu ya mambo mengi, na hata huko ulimwenguni kunayo. Hapa kanisani tuhubiri betrayal, na hakuna mahali ambapo hakuna uadui. Kwa hivyo ni kukaa kanisa na kuhubiri injili ile ya kweli. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu Yesu ametufundisha juu ya kuleta peace and unity. Aliwatawanya miguu pasipo kujua umekanyanga wapi, pasipo kujua umetoka wapi. Lakini Yesu kwa sababu aliupenda, wakati alijua ya kwamba atapitia na ataenda, aliwaita watu wake. Akaita watu wake, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba basi Yesu ana wanafunzi wake. Yesu ilikuwa siku kabla ya sikukuu ulimwenguni, na Yesu alikuwa anawapenda sana watu wake walioko duniani. Specified. Yani Yesu alipenda watu wake wale pia walikuwa duniani, na aliwapenda mpaka mwisho. That is what the Bible says in chapter 13 verse 1. Alipojua anaondoka duniani, kwa sababu alikuwa anapenda watu wake wa duniani na aliwapenda zaidi, Yesu akawaita, na wakikula chakula cha jioni, hapo ndipo sasa Yesu alianza kuwatawanya miguu na kuwaosha, kuwaachia ishara ya kwamba you must have unity.
Na hiyo ndio Yesu anatuhubiria sisi watumishi wa Mungu, sisi watu wa Mungu. We must show unity. We must preach peace and unity. Lazima tulete watu pamoja. Na akawatawanya, lakini katikati ya kuwatawanya akiwaosha tu miguu. Akiwaosha Petro akamwambia, wewe Yesu, wewe ni mkuu sana, usifanye nini? Usinioshe. Na Yesu akamwambia, nisipokuosha wewe hautakuwa pamoja nami. Wewe you are not part of me. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba Yesu ni mkubwa lakini anaosha watu wake. Yaani Yesu anatumikia watu. Last time I told you, if you must be a servant, if you want to be a master, you must be a servant. Yuonyeshe servanthood. Yesu anaonyesha ya kwamba mimi ni mkubwa lakini I can serve. Because a master is supposed to be to serve one another. Master mkubwa anafaa kufanya nini? Kutumikia wadogo. Lakini sisi ambao tuko na macheo, ambao tuko wakubwa, tunataka kufanya nini? Watu hawa wadogo walio chini yetu watutumikie, na sisi hatuwatumikii. Yesu anatuonyesha mfano, tutumikie watu kwa moyo mmoja, tuwatumikie. That katika ukitumikia mtu mwanadamu lazima uwe na moyo mgumu, moyo wa kuomba, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna tribulation, kuna kukataliwa, kuna kudharauliwa katika kila utumishi, hata kwetu wachungaji, hata katika cheo cha kanisa, hata katika kanisa, hata kwa family, kuna kufanya nini? Kuna kukataliwa. So you must be ready ya kwamba anytime unaweza kataliwa, unaweza rushiwa maneno, unaweza face anything, lakini Yesu alipojua ya kwamba ametoka kwa Mungu, haya yote alivumilia ili maandiko yapate kutimika. Kwa hivyo tukitaka ushindi lazima tuvumilie na tukubali mateso, kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi. Yesu alijua ya kwamba Mungu, nilitoka kwako, hata hiki kikombe nikikunywa, kwa sababu nimekaa na wewe nilipokuwa hapa ulimwengu, na nitarudi kwako, basi sina haja ya kushtuka. Hata mimi nitasema hivyo, kama Yesu ndiye ulinileta na wewe ndiye umeniita hapa, na wewe ndiye umeniita katika utumishi, basi shinda zote na taabu na maneno yote ambayo ni magumu katika maisha yangu, Bwana sitajali, kwa sababu nitakaa hapa, nitakaa na wewe, na kisha wewe ndiye utanichukua hapa. Tukiwa na Mungu wapendwa, hatufai kuhangaika. Tukiwa na Mungu katika maisha yetu, hatufai hata kustuka. Tunafaa tu kutembea naye na kumwambia Mungu, niongoze, kwa sababu hakuna mwingine. Na alipokwisha kuwaosha miguu na kuvaa tena vazi lake, aliketi mezani na akawaambia, je, mmeelewa haya niliyowatendeeni? Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwasema vyema, kwa kuwa ndimi. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha nyinyi miguu, nanyi mnapaswa muoshane miguu. Nanyi mnapaswa kama Yesu aliwaosha na akaonyesha ya kwamba yeye ni mtumishi. Nanyi wapenda mtumikie watu. Mtumikie watu kwa njia nzuri. Mtumikie watu pasipo kukula kondoo. Wachungaji, mtumikie watu, mtumikie kondoo pasipo kukula zile nono. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie wachungaji ambao wanachunga kondoo, mtumikie kondoo hizo za Yesu kama mfano wa Yesu, pasipo kuchagua zile nono na kula mafuta manono, mkiacha zile nyonge sihangaiki. Msitumikie zote, kwa sababu umepewa uchungaji, utumikie watu. Wazee wa kanisa ni wachungaji, walimu wa Sunday school, departmental heads ni wachungaji. Tumikieni departments pasipo kunyanyaza zile nono. Tutumikie kondoo zote kwa hali moja, in uniform, pasipo kuchagua, kwa sababu ni za Mungu, na utajibu maswali ukifika mbinguni. Wacheni tuonyeshe mfano wa Yesu. Oshaneni miguu. Nawaambia tena St. Thomas, muoshaneni miguu pasipo kuchagua. Na mnaoshana miguu mkipendana. Hata kama mtapatana na maneno katikati, oshaneni miguu mkipendana pasipo kuchaguana, pasipo kurusiana maneno, pasipo kuchukiana. Muoshane miguu kwa upendo na kwa umoja, na Mungu atawabariki. Basi ikiwa mwajua hayo, mtakuwa na heri mkiyatekeleza. Basi mkijua hayo, mtakuwa na heri mkiyatekeleza. Haya nisemayo hayahusu nyinyi nyote. Haya nisemayo ya kwamba kuna mmoja atanisaliti, na hata mimi mchungaji nitasema hayahusu wote, na hayahusu wachungaji wote wa kula kondoo, hayahusu kanisa lote la kusaliti la St. Thomas. Haya niyasemayo kama Yesu Hayahusu nyinyi wote niliowachagua, lakini lazima yatimie maandiko matakatifu yasemayo, yule aliyeshiriki chakula changu amegeuka kunishambulia. Yule ambaye atasikia hili neno atageuka na kushambulia kanisa. Tumehubiriwa na watu wamesaliti kanisa na wamesaliti wachungaji na kushambulia neno la Mungu na kushambulia wachungaji wa kweli na neno la Mungu la kweli tumelisambulia na kulikataa na kuliweka kando. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu haya yote hutendeka ili neno la Mungu litimie, na kwamba sio wote watakaosaliti, kuna wale watasimama na kuyatekeleza. Na mimi nasema heri, itakuwa heri kwao watakaolichukua hili neno na kutekeleza na kusimama kwa ukweli na kuoshana miguu, ili Bwana akaweze kutubariki. Mungu awabariki sana, Mungu atutie nguvu. Today is a Maundy Thursday, tomorrow. Na mnajua ya kwamba hatukuli nyama, nyama tu leo na kesho up to Sunday. Tumwabudu Mungu na tuombe. Ni wakati wa kuomba, tumbiori na ningekuomba kutoka leo mwambie Mungu yako yote. Leo ni siku ya kumwambia Mungu, kumwekea kwa meza. Asubuhi niliambia Mungu nisaidie kukwambia yote. Wakati mwingine tunaogopanga kumwambia, hutamwambia mwanadamu, lakini leo siku namwambia Mungu, I have made a covenant with you. Mungu, nataka sasa nikwambie yote. Unapoenda uende na shida zangu, unapoenda uende na taabu zangu, ili ikifika Sunday situation yangu iwe imebadilika, niwe nimeponywa, niwe nimekuwa kiumbe kipya. Bwana, tembea nami. Nakwambia yote leo. Kama ni mzee amekuwa anakusumbua, tell him. Kama ni mke amekuwa kisirani, tell him. Kama ni maisha yamekukalia mbaya, tell him. Kama ni kazi huna, tell him. These 3 days nataka Mungu abadilishe maisha yetu kwa ukweli. Na mimi ninaamini ndani yangu, mimi Mungu atakuwa amejibu yale maombi ninamuomba. Kwa hivyo wewe ambao unasikia sauti yangu, sisi wote twende kwa magoti na tumwambie Mungu, hii ndio imekuwa inanisumbua and it is almost the end of Holy Week. Bwana, ninaomba tunapoanza, na kwa sababu tumemake a covenant with you ya kwamba nitakufuata, nitatenda kulingana na wewe. Hii ni bebee Bwana, nibebee. Unapoangikwa msalabani, enda nayo, imenisumbua. Enda nayo Bwana, enda na hii shida imenisumbua. Alafu ukisaa kufufuka, kuja na mapya ili hata mimi nipate kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Na najua ya kwamba Mungu atatuwezesha. These 3 days, Thursday, Friday and Sunday. Wacha Saturday Yesu atakuwa kaburini tu. Atakuwa kaburini. Sunday ikifika ni sherehe ya ukweli. Na wacha nikwambie wewe ambaye utakubaliana na mimi, Sunday ikifika utakuwa unasherehekea kwa sababu kuna jambo Mungu anatenda katika maisha yako. Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone. Kwa ndoa yangu nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone. Kwa watoto wangu nataka nimwone Yesu, Mambo mengi sana ambao Mungu katika Jehova Mungu hali yetu anatutia woga na tunaogopa kuishi. Wengine wetu Bwana wameona mambo magumu hadi wanatamani kaburi. Bwana, wamama hawa, wazee hawa, watoto hawa, tumeona mambo mengi hadi Bwana tunaona mauti yakiwa karibu. Tunajua ya kwamba Mungu kutoka leo tutakuona wewe. Tukikuona wewe mioyo yetu inainuliwa. Tukikuona tunapata baraka. Tukikuona machozi yanaisha. Tukikuona Jehova huzuni inaondoka. Tukikuona tunainuliwa, hatupungukiwi tena. Bwana, tunataka kuona uso wako. Tunataka kukuona katika ndoa zetu. Tunataka kukuona kwa waume na wake zetu. Tunataka kukuona kwa vijana. Tunataka kukuona kwa watoto wetu Mungu. Tunataka kukuona kwa finance. Tunataka kukuona Bwana katika kanisa letu la St. Thomas Ongata Rongai. Tunataka kukuona kwa departments. Bwana tusaidie. Niko hapa nikisimamia Bwana kanisa hili, nikijitoa kwako, as I make covenant, a new covenant with you. Ya kwamba Mungu, mimi nataka kutembea na wewe. Na Jehova Mungu wa rehema, nikitembea na wewe najua nitafaulu. Twaleta mahitaji yetu Jehova mbele zako. Mahitaji Jehova Mungu wa rehema ya wapendwa wote wa St. Thomas. Wengine wanahangaika kwa shida mbalimbali na taabu. Wengine ni wagonjwa Mungu, wote tunawakumbuka. Na tukikumbuka Bwana ambao ni wa kanisa hili, tukikumbuka Jehova dada yetu Monica Ruigo Mungu. Tunataka kukuona ukisimama Mungu wa rehema na kumponya. Na tunataka kukuona tukisherehekea kwa uponyaji na wale wote ni wagonjwa, hata Mama Wangare akiwa Kiambu District Hospital. Bwana, tunataka kukuona na kuona nguvu za jina lako Mungu ukimponya. Jehova Bwana, mkono wako sio mfupi, unaweza mfikia mahali ambapo wako. Asante ni kwa sababu unashughulika. Mungu, tunataka kukuona kwa mambo mengi sana. Na hata mimi nataka kukuona. Tulizungumza na yeye na wewe asubuhi na nikakwambia Bwana nataka kukuona kwa jambo hilo. Hata saa hii nikisimama katika madhabahu, Bwana naomba nikuone. Na yule ambaye ako na ombi special Bwana na anataka kukuona, wacha akuone Bwana. Zungumza, kwa sababu ukizungumza sauti nyingi zingine zitazimwa. Bwana, sauti zingine za kuzimu hatutasikia tena. Fungua masikio yetu Bwana ya kusikia sauti yako, na ufunge Jehova zile sauti na masikio ambayo Bwana inasikia sauti mbaya, Jehova za kulaaniwa, Mungu za kudharauliwa na sauti zingine. Fungua Bwana tu Jehova masikio yetu ya kusikie wewe. Twahitaji kukuona. Tembea nasi, nasi tutembee na wewe, na tutaepuka kuwa washindi. Twalitukuza na kuliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen. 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 Tuendelee na safari na tukumbuke ya kwamba Sunday hii inakuja ambayo ni Easter, itakuwa Sunday yetu ya shukrani. Tafadhali nawaomba wote kanisa la St. Thomas na ambaye atakayesikia sauti hii, tukue na shukrani na njia ya kwamba treasurer wetu ametupea account ya kwamba tuma hapo tu na utapokea maombi na utabarikiwa. Itakuwa ya kwamba ni Covenant Sunday na sherehe, Sunday ya sherehe. Kwa hivyo kuja na shukrani ni kwa sababu ukweli Mungu amekushughulikia. Mungu awabariki, ninawapenda. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.